Kingine kupitia hapa Chakula cha Ubongo leo tuangazie juisi ya majivu, vile ambavyo inaweza kukusaidia kupanga uzazi wa mpango. Naam, juisi ya majivu ni njia ya asili isiyokuwa na madhara ya uzazi wa mpango. Najua wengi mtashangaa kusikia juisi ya majivu, lakini nikuambie, watu wengi wanatumia majivu kama njia ya uzazi wa mpango. Kuna baadhi ya nchi hutumia majivu kutolea ujauzito na pia kupanga uzazi. Binafsi leo kupitia hapa Chakula cha Ubongo naeleza kiduchu namna ya kupanga uzazi kwa kutumia majivu. Chukua glasi yako, iweke majivu nusu, alafu sehemu nusu inayobakia weka maji masafi na salama. Baada ya hapo koroga vizuri kabisa, alafu iache kwa muda ili majivu na maji vijitenge. Majivu yatabaki chini, maji yatakuwa juu, lakini hapo ni baada ya wewe kukoroga vizuri. Vikishajitenga majivu peke yake na maji peke yake, hayo maji kunywa. Yako na ukakasi, lakini ndiyo dawa yenyewe hiyo. Kunywa wala usisikilizie. Ama kwa hakika hautaweza kupata ujauzito kwa siku husika. Naam, kama mlipanga kufanya mambo yenu leo, basi ukitumia hiyo hautaweza kupata ujauzito. La muhimu la kuzingatia, pata majivu mazuri, fresh, sahihi kabisa. Ukifanya hivyo, ama kwa hakika hautaweza kushika ujauzito. Matumizi kupita kiasi ya huu mchanganyiko yako na madhara. Ndiyo maana nchi nyingine hutumia kutoa ujauzito. Mimi leo sitaingia ndani huko kuhusu jambo hilo. Kumbuka njia hii ni kwa wanawake tu, usije ukatumia mwanaume ukasema unapanga uzazi wa mpango. No, hii ni kwa wanawake tu.